فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, mwanamke baada ya kufungwa ndoa tu yeye na mumewe, kwa maana baada ya kuoana, kisha mume kafariki, je, mke huyo atakaa EDA ya kufiliwa? Aljawab, al'iddatu min wafati zawji tajibu ala kulli imra'atin tamma bainaha wa baina zawjiha nikahun wa in lam yatimma ad-dukhul. Jawabu ni kwamba mwanamke yoyote ambaye amefungiwa ndoa, kwa maana ameolewa na mumewe na ndoa ikafungwa, kisha akafariki mume, basi mwanamke huyo itamlazimu kukaa EDA ya kufiliwa, midhali yeye ni mke, hata kama itakuwa jimai baina yao haikupatikana. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Baqara 234 aya, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, na wale ambao wamefariki miongoni mwenu nyinyi waumini wa kiume na wakaacha wake, basi wake hao watasubiri kwa nafsi zao, yani pasi na kuolewa, watasubiri kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Aya hiyo imetaja azwajan, haikuweka qaidi, haikuweka pingu ya maelezo kwamba na wakawaacha wake ambao wameingiliwa au wamezaa nao. Kwa maana hiyo inaingia jumla ya kila mke aliyeachwa kwa kufariki mumewe, sababu kufa au kufariki ni sehemu ya kutengana, ndio maana ikaitwa kufa, kufariki, yani kutengana baina ya mume na mke katika sababu ya umauti. Kwa hivyo kila ambaye amefiliwa na mumewe ni lazima akae EDA sawa sawa, ikiwa ameingiliwa au hakuingiliwa. Kwa kuwepo tu ile ndoa inapelekea kuwajibikiwa mwanamke huyo kukaa EDA, na hiyo ndio kauli sahihi katika FATWA. Na hii ni kinyume kabisa na wanavyofahamu baadhi ya watu kwamba ikiwa ataachwa hajaingiliwa basi hakae EDA. Hapana, almar'atu allati la ta'taddu hiya allati tazawwajaha zawjuha wa talaqaha qabla an yamassaha au yakhluwa biha khalwatan shar'iyya. Mwanamke ambaye hakai EDA ni yule ambaye ameolewa na mumewe kisha akaachwa talaka na mumewe, hali ya kuwa mke huyu bado hajaingiliwa na mumewe wala hajakaa faragha ya kisheria. Huyo mwanamke wa aina hiyo ndiye anakuwa hana EDA, ambaye ameachwa talaka, si amefiliwa. Kwa aya katika Surat Al-Ahzab 49 amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, mpaka mwisho aya hiyo. Aya tunathibitisha kwamba mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa na mumewe, huyo tu ndiyo anakuwa hana EDA, lakini aliyefiliwa ni lazima akae EDA, akiwa ameingiliwa, hajaingiliwa, mjamzito si mjamzito, huyo ni lazima akae EDA kisheria. Wallahu ta'ala a'lam.